أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo itakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Leo tuanze na sehemu mpya ambayo inaitwa al-uyubu fi nikah, aibu katika ndoa. Aibu katika ndoa. Tunapozungumzia aibu katika ndoa, sio aibu ile ya kuangaliana kwa sababu hamjazoeana. Kila mmoja akimwangalia mwenzake, huyo anaangalia chini, mwingine anaangalia kwenye dirisha, mwingine anatafuta mto ndio uangalie. Hatuzungumzie aibu hizo. Tunazungumzia aibu ambazo za kimaumbile mara nyingine zinapelekea kumzuia mtu kushindwa kupata au kustarehe na kwenye ndoa yake, au mara nyingine inapunguza ile kukamilika ile starehe kwenye ndoa yao. Hizi ndio aibu ambazo nataka tuzungumze, sheria inazungumzaje. Tutakapoingia hapo mbele tutaona na baadhi ya mifano, kila mtu nafikiri anaweza akaelewa nini ninacho kikusudia au sheria inakusudia kitu gani. Aibu katika ndoa zimegawika katika makundi makubwa matatu. Kuna aibu ambazo ni maalumu tu kwa wanaume, kuna aibu ambazo ni maalum tu kwa wanawake, na kuna aibu ambazo wanaweza wakashirikiana wanawake na wanaume, kwa maana mwanaume anaweza akawa nazo na mwanamke pia akawa nazo kama hizo ambazo anazo mwenzake. Aibu ambazo ni maalum kwa mwanaume tu, mfano aljab. Aljabu ni qat'u dhakar, yani mtu kuwa ile dhakari yake imefanya nini? Imekatika, ule uume wake umekatika, yani ima kidogo uliobaki hautoshelezi au umekatika kabisa, alafu anaendelea zake kuishi. Si watu wanakatwa alafu wanatibiwa wanaendelea kuishi, inabaki tu sehemu ya kujisaidia. Sasa hii ni aibu. Mfano mwanamke ameolewa, lakini alipofika kwa mumewe amemkuta mume wake ule uume wake umekatika, uko nusu au haupo kabisa, upo kinani, yani umekatika yani. Sasa hii aibu hii ni ya mwanaume tu, hawezi kuwa nayo nani? Hawezi kuwa nayo mwanamke. Awil unna, ama aibu nyingine unna. Unna ni adamul qudrati ala al-ilaj, yani mwanaume anakuwa hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa.
Uume anao, haujakatika, umekamilika, lakini hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Yani ile shahwa, msisimko wa mwili, ile nani, ile ala kuwa sasa imegangamala ili ifanye, haifanyi kazi yake. Ndio kule tulisoma siku hiyo akasema inna lahu mithlu hudbati thaubi, kama vile ncha ya kanga, ncha ya kitenge. Kitenge siku kisimamisha hivi akisimami, si ndio? Ukichukua ile ncha yake ile ukisimamisha hivi, si haisimami, inaangukia huku, inaangukia huku, inaangukia huku, inaangukia huku. Kwa hiyo mtu ameoa, alafu mke wake anafika kwa mume wake, anakuta mume wake ona, yani inaenda huku, inaenda huku, fanya ufanyavyo, lakini haisimami, huku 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 huku. Hii ni aibu ambayo anakuwa nayo mwanaume tu. Au mara nyingine alkhasa, qat'ul khisiya, kwa maana huyu mwanaume anakuwa na shida zile nini sio inaita hashua zake zile, pengine zinakuwa zimekatika au sinatokea mtu anaendesha baskeli inakuja inabana, ikibana inapasua, inabaki ngozi ya juu tu, ndani ile yenyewe ambayo inayozalisha manii inafanya nini inakuwa haipo. Sasa mtu akakutwa yuko na aibu hizi. Huu ndio Uislamu eh? Yaani vitu vingine unaweza ukaona sasa hivi Uislamu unavizungumzia vya nini sasa? Mtu ndio hivyo anataka kuoa lakini hakusema mapungufu yake. Ameyaficha yale mapungufu aliyokuwa nayo. Sawa? Baadaye yanakuja kugundulika hivyo. Kwa hiyo hizi ni aibu ambazo ni maalumu tu kwa nani? Kwa wanaume. Na aibu ambazo mara nyingine ni maalumu kwa wanawake kama vile arratq. Arratq. Ratq ni yani ile sehemu yake ya mwanamke ya kustarehe inakuwa imejiziba, yani tokea alivyoumbwa kimaumbile ndio iko hivyo hivyo. Kama kuna kipande cha nyama kimeziba kama nini, yani ile sehemu ya kufanyia starehe imefanya nini? Imeziba. Sio sehemu ya haja ndogo, sehemu ya starehe ile. Nafikiri nikitumia lugha inaeleweka. Imeziba. Tunasema hii ni aibu. Pengine alikuwa hajijui kwa sababu ni bikra, alikuwa hajawahi kushiriki tendo mara yoyote. Kwa hiyo hajijui kama yuko hivyo. Kwa hiyo amekwenda pale kwa mumewe baada ya kuolewa, mume anakuta kuna hali hiyo. Au mara nyingine anakuwa na alaf, kwamba yani ile sehemu yake inachilizika tu maji maji ambayo hayakati, na yenyewe yanakosesha kabisa ile ladha ya kufanya nini, ya kustarehe kwenye kufanya tendo la ndoa. Hizi pia ni baadhi ya aibu ambazo anakuwa nazo mwanamke peke yake. Na sehemu ya tatu ni uyubu mushtaraka baina rajuli wal mar'a, ni aibu ambazo wanashirikiana kati ya mwanaume na mwanamke. Yani tukisema wanashirikiana sio lazima wote wawe nazo, lakini anaweza akawa nazo mwanaume na anaweza akawa nazo mwanamke. Mfano kaljunun, kama wandawazimu, anaweza akawa mwanaume mwendawazimu, anaweza akawa mwanamke pia mwendawazimu. Albaras, mbaranga zile, ugonjwa wa ngozi ule mbaranga, anaweza akawa nao mwanaume, anaweza akawa nao mwanamke. Judham, ukoma, anaweza akawa nao mwanaume, anaweza akawa nao mwanamke. Salanu baulin au ghaid, yani mtu ana matatizo, yani haja ndogo inatoka tu, haja kubwa inatoka tu, au mwingine haitoki moja kwa moja, lakini hawezi kulala mpaka asubuhi. Yani hata ukimwamsha mara tano lazima apitishe kanuni. Hata umkurupushe mara tano, yani umwamshe mara tano aende uani usiku, lakini akilala lazima kanuni afanye kitandani, haja ndogo au pengine kama ni haja kubwa imtoke akajolee kitandani.
Na mambo mengine kama vile pengine upofu, ububu au maradhi ambayo ya kuambukiza. Hivi ni vitu ambavyo ni magonjwa au ni aibu ambazo yoyote anaweza akazipata, kwa maana ya mwanamke au mwanaume, yoyote anaweza akazipata. Kwa hiyo hapa anaziona hizi aibu za aina tatu, kuna maalum kwa wanaume, kuna maalum kwa wanawake na kuna zile mushtaraka, kwa maana anaweza akawa nazo mwanaume na anaweza akawa nazo mwanamke. Sasa hizi aibu zimegawanyika katika makundi mawili katika namna ya ile starehe. Kuna aibu ambazo tamnau jinsia au uyubu jinsia tamnau listintaa. Kuna aibu zile za kimaumbile ambazo zinazuia kabisa mtu asiweze kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Mfano kama hiyo kukatika dhakar, mfano kama hiyo kuwa mtu yani haisimami, mfano hiyo pengine mtu ile hashua zake zimetoka, zimepasuka, zipo, au pengine kama hivyo mwanamke labda imeziba kimaumbile kabisa, amezaliwa imeziba, na namna nyingine. Lakini pia kuna zile aibu ambazo zinazuia tu mtu kufanya nini? Ile tendo la ndoa. Yaani sio zina hazimzuii mtu kufanya tendo la ndoa, anaweza akafanya, lakini amradhun munafira min kamali al-ishra, yanakuwa ni maradhi ambayo yanampa mtu ile tuseme tamfiri, yanamkimbiza mtu, yani yanamfanya mtu asiwe karibu na mwenzake kutokana na yale maradhi ambayo alikuwa nayo. Yani akiwa naye anajihisi yani hapati ile kujiachia, ile starehe iliyokamilika yani. Na yeye akawa anaona anashindwa kubaki katika yale maisha ya ndoa, anashindwa kubaki katika yale maisha ya ndoa. Sasa hukumu ni ipi ikitokea watu wameoana wakakutana au wakakutwa na hizo aibu? Sheria inazungumziaje? Sheria kwenye kuzungumzia hukumu za hizi aibu, moja inasema hivi: kullu aibin yunaffiru zawja al-akhara min, kila aibu ambayo inamfanya mwenzake akae mbali na mwenzake, yani mmoja akae mbali na mwenzake, yani kule kumsogelea kwake inakuwa kidogo yani shida, yale malengo ya ndoa hayapatikani. Fa innahu yujibu alkhiyara likulli minhuma, aibu kama hii inawajibisha au inaruhusu kupatikana hiari kwa kila mmoja kati yao. Yani kila mmoja anakuwa na hiari anapokuwa amemkuta mwenzake ana nini, ana aibu, au zile mushtaraka pengine wote wanazo, huyu anaye na huyu anayo, lakini kuna mmoja pamoja kwamba na yeye anayo, lakini anaona ya mwenzangu bwana, mimi hata siwezi kuivumilia. Kwa hiyo hawa wanandoa wawili baada ya kuoana, mmoja akamkuta mwenzake yupo na aibu kama hizo, wanakuwa na hiari. Tunaposema hiari, maana yake inawezekana wakaendelea na ndoa yao hivyo hivyo, mtu anaziba pua, au wakafanya nini, wakaamua kuivunja ile ndoa yao. Mfano kama hivyo, labda mtu amemuoa, amekwenda kwa mwenzake, amekuta na baras, ana mambaranga, ana ukoma, si mwenzake amemkuta bubu, pengine yeye hakutarajia hivyo, lakini amekwenda kule amemkuta bubu. Sio umemwanzia pale, amekwenda amemkuta yuko hivyo baada ya kuoa.